Wakazi mbalimbali jijini Dar es Salaam, hususan wanaoishi maeneo ya Oyster Bay, wamejitokeza katika ufukwe wa bahari ya Hindi eneo la Cocobeach baada ya kuonekana kwa samaki mkubwa aina ya nyangumi aliyekadiriwa kuwa na uzito wa tani 20 akiwa amekufa, lakini wakazi hao wakaona ni fursa murwa ya kujipatia kitoweo na mafuta yake. Tupate taarifa zaidi.
Tunakata samaki kwa ajili ya dawa, mafuta yake ni dawa. Kwa mfano mtu kama ameparalyze mkono na mguu, kichwa.
Channel 10 imeshuhudia wananchi hao wakijikatia kila mmoja vipande vyake, huku wakisifia mafuta ya samaki huyo kuwa ni sehemu ya dawa na wengine wakisifia minofu yake. Lakini hali hiyo ikawa tofauti kwa baadhi ya wengine kwa kuhoji juu ya afya zao, kwa kuwa samaki huyo tayari alikwisha kufa na kuanza kutoa harufu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oysterbay, Zefan Lubuva, amesema kuwa walipata taarifa ya kuonekana kwa samaki huyo jamii ya nyangumi, lakini akawasihi wananchi kutulia kwanza kwa wakati mamlaka ya afya zikitarajia kuchukua hatua za haraka kuona kama nyama hiyo inafaa kwa matumizi ya binadamu ili kuepuka madhara ya kiafya.
Samaki huyu inahisiwa kuwa ni jamii ya nyangumi ambaye kama unavyoona ametupwa na maji kwenye ufukwe huu wa Coco. Wananchi wamehamasika, wamemvamia, wanaanza kumkata, wengine wakisema kwamba wanamtumia kama kitoweo, wengine wanavuna mafuta. Sasa mwito wangu ni kwamba mamlaka husika, hususan zile zinazohusiana na mambo ya afya, naomba zichukue hatua.
Ile pale mpaka sasa hivi shafika pale ni hatari kwanza kwa sisi wafanyabiashara wa hapa, kwanza pale tayari analeta madhara, tayari anatoa harufu. Tunaiomba serikali waje kumchukua, wajue jinsi gani ya kumhifadhi.
Ukubwa wa samaki huyo ambaye kwa sasa ameanza kutoa harufu inaweza kuleta madhara kwa wafanyabiashara wa maeneo hayo iwapo mamlaka zinazohusika na afya hazitafika kushughulikia jambo hilo, kwani hadi tunakwenda mitamboni wananchi hawakuwa wamemaliza kitoweo hicho. Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.